TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه إلى يوم نلقاه. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. يقول عز من قائل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، هناك لحظات في حياة الإنسان يحتاج فيها إلى أن يتوقف قليلا، ليس لأنه تعب من السير، ولكن لأنه بحاجة إلى أن يسأل نفسه: إلى أين أتجه؟ ومن أنا؟ وهل الحياة التي أعيشها هي فعلا الحياة التي ينبغي أن أعيشها؟ في هذه الحياة هناك أمر يسهل على الإنسان أن يعرفه: أخطاء الآخرين. قد يعرف من أخطأ ومن تغير ومن قصر ومن أحسن ومن قال ماذا ومن فعل ماذا، لكن هناك أمرا أصعب من ذلك كله، أن يعرف الإنسان نفسه. فمن السهل أن تنظر إلى غيرك، ولكن من الصعب أن تنظر إلى داخلك. ومن السهل أن تحاسب غيرك، ولكن من الصعب أن تقف مع نفسك وتسأل بصدق: كيف حالي أنا؟ Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Ndugu zangu waumini, ni maisha ya mwanadamu ambayo yampelekea kuishi katika nyakati ambazo mwanadamu aweza kuwa ni mwenye kutembea, lakini akawa ni mwenye kushika nafasi maalumu ili kuweza kutua kwa ukiasi fulani. Si kwamba ndani ya safari yake hiyo amepata uchovu ambao uliokuwa mwingi katika mwenendo wake, lakini mwanadamu huo akawa ni mwenye kushika nafasi hii ya mapumziko kwa minajili ya kuweza kuifanyia hesabu na kuiuliza nafsi yake, ni wapi ambapo ninapoelekea, Mie ni nani katika safari hii ya uhai? Na je, maisha haya ambayo ninayaishi ni kweli kwamba haya maisha ni maisha ambayo yanayonistahiki mimi kuweza kuishi ndani yake? Ndani ya uhai huyu, ndugu zangu waumini, lipo jambo ambalo liliokuwa lepesi kwa mwanadamu kulitambua. Liko jambo ambalo halihitaji uzito wote kwa mwanadamu kuweza kulifahamu, ambapo kwamba ni yeye kuweza kutambua makosa ya ndugu zake, makosa ya wengine. Ni kweli mwanadamu aweza akawa ni mwenye kutambua aliyekosea, akamtambua aliyebadilika, akamtambua aliyekuwa na mapungufu, na vile vile akamtambua yule ambaye aliyefanya mazuri, akamtambua hivyo hivyo yule ambaye aliyesema haya na mengineyo, aliyetekeleza hili na lingine. Lakini liliokuwa zito na la kustaajabisha kabisa ni pale ambapo mwanadamu ashindwa kuto kutambua nafsi yake na akashindwa kuto kuielezea nafsi yake juu ya hayo. Amma albasharu min hawlika fakullu minhum yaraka min zawiyatihi, hao ndio wanadamu wote, kila mmoja na kutazama ewe mwanadamu pale ambapo anapotaka kuweza kutazama. Wayahkumu alayka min manzurihi, na akakuhukumu wewe mwanadamu pale ambapo sawa na mtazamo na pale ambapo anapotaka kuweza kukuhukumia kwao. Faminhum man yaraka bakhilan muqattiran, yupo yule ambaye akuonaye katika wanadamu ya kwamba wewe ni mbakhili katika stepu ya juu kabisa, hauna wema wote ambao unautekeleza kwa watu. Wa minhum man yaraka safihan mubadhiran, na yupo yule ambaye katika wanadamu awezaye kukuona na akakuhukumia kwamba wewe ni mpumbavu ambaye uliyopindukia kuliko wapumbavu wote. Wa minhum man yaraka nasikan nasihan, na wapo katika wanadamu ambao wanaoweza kukuona na wakakuhukumu wakasema kwamba sawa ulivyo, wakakusema kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni mwema ambao uliyekuwa mkubwa kabisa. Wa minhum man yaraka layyinan mutawadi'an, wa minhum man yaraka ghashushan mutajabbiran, wa minhum man yarfa'uka fawqa an-nujum, wa minhum man yad'uka tahta ath-thara. Ni hao katika wanadamu ambapo kwamba baadhi katika wao waweza wakakuinua wakakupa daraja ambayo wewe haujapata kuweza kuiona maishani mwako. Akakusifu mtu ya kwamba wewe ni mtulivu na utulivu huyu hajapata kumuona mfano wako. Mwingine akasema kwamba hapana, bali huyu mtu hafai kuwa nafasi hii, akakuweka na kukudidimiza, mara nyingine kwa kuweka chini hata ya udongo. Lakini min rahmatillahi azza wa jal alla yuakhidhuka abadan bidhununihim wala bitakharrusatihim wa takhminatihim, wa innama yuakhidhuka bima ya'lamu subhanahu wa ta'ala minka. Lakini ndugu yangu muumini, katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo Allah hatuchukulii na kutuhukumia wanadamu kwa yale ambayo yatokamana na dhana za ndugu zetu, yatokamana na maneno ambayo wengine wanayoweza kuyaelezea na kuyasema juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, anasema ya kwamba wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba Allah ndiye anayetambua. Wa asirru qawlakum, ficheni yale mnayoyazungumza au yadhihirisheni kuyaonyesha, lakini tambueni ya kwamba Allah innahu alimun bidhati sudur, Allah anayatambua yale ambayo yaliyofichamana katika vifua vya wanadamu. Ndugu zangu waumini, katika kujitambua na katika kujielewa mwanadamu thamani yake na nafasi yake, zipo faida ambazo zilizokuwa nyingi. Kuna haja ya muumini kuishi ndani ya maisha haya akatambua yeye ni nani na akatambua nafasi yake, na hivyo akaishi maisha yale ambayo Allah aliyomkadiria kwayo. Miongoni katika faida ambazo min fawaidi ma'rifatu al-insanu nafsahu, miongoni katika faida za mwanadamu kuweza kujitambua na kujielewa na kujithamini na kuweza kutambua nafasi yake, ni moja kati yale ambayo dhakara al-ulama Anna min fawaidi ma'rifati al-insanu nafsahu alla yarfa'aha fawqa maqamiha wala yaftakhiru biha. Miongoni katika faida ni kwamba mwanadamu anapoishi hali ya kwamba ni mwenye kujitambua, ni mwenye kujithamini, ni mwenye kujielewa, hatoishi hali ya kwamba ni mwenye kujiinua nafasi yake na akajifakharisha nafasi ambapo kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hakupata kuweza kumweka. Qala Abdullah ibn Mubarak, anasema Abdullah ibn Mubarak katika maneno yake ya kwamba idha arafa ar-rajulu qadra nafsihi yasiru inda nafsihi adhallu min al-kalb. Asema ya kwamba Abdullah ibn Mubarak, pindi ambapo mwanadamu atakapojitambua, atakapoelewa nafasi yake, atakapojithamini na akajitambua kisawasawa, ataishi hali ya kwamba ni mwenye kuthaminisha nafsi yake na kuiweka mahala ambapo nafsi hii ataiweka nafasi yake anayostahili kuwepo, akiwa ni mwenye kujishusha, akiwa ni mwenye kujiweka chini, bali atadhalilika medama atakuwa kinyume chake kuliko udhalili ambao mbwa anaweza kudhalilika mbele ya wanadamu. Thaniyan, miongoni katika faida, an yatasaddara fima yuhsinu, mwenye kujitambua, mwenye kuielewa nafsi yake, ni daima utamkuta hali ya kwamba ni mwenye kuishughulisha nafsi yake, ni mwenye kujiweka katika mambo ambayo anayaweza na anaweza kawa ni mwenye kuyatekeleza. Ndugu zangu waumini, hivyo atakapojishughulisha hivyo, fayambughu wa yataraqa fihi, akawa ni mwenye kukua na mwenye kumea na mwenye kuleta matunda, medama ataishi katika nafasi ambayo yeye mwanadamu ameishi kujielewa, ni mwenye kujitambua. Allah anasema ndani ya Qur'an akituambia kwamba wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, jihadharini mno kueleza juu ya maneno ya Allah yale ambayo msiokuwa na ujuzi kwayo. Yaqulu al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharhihi likitabi Riyad as-Salihin, walwajibu ala al-insan an ya'rifa qadra nafsahu wa an la yatakallama illa bima ya'lamu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa kalamul a'imma. Anasema mwana wa zuoni Ibn Uthaymeen akitunukulia maneno haya mazuri mno, asema ni wajibu juu ya muumini, ni wajibu juu ya mwanadamu kujitambua na kujielewa, na hali ya kwamba akawa ni mwenye kujiweka mbali pasina kuzungumza lolote lile ambalo linalopatikana au likawa na uhusiano na kitabu cha Allah na sunna zake Mtume Muhammad, kadhalika na maneno na mafunzo ya wanazuoni, akajipa nafasi na yeye kuingia kuzungumza hali ya kwamba hana ujuzi nayo. Thalithan, miongoni katika faida za mtu kujitambua na kujielewa na kujithamini na kujielewa nafasi yake ni kwamba mwenye kujitambua anapata kuishi ya kwamba akiwa na rahatul qalbi waruh, akiwa na utulivu ndani ya roho yake, akiwa na utulivu ndani ya moyo wake. Faman adraka qadra nafsahu wa qudratiha lam yuqhimha fima la tastati' wala fima la taqdiru alayhi fayastarihu min al'ana'i wadh-dhulli wal-ihana. Qala Umar ibn Abd al-Aziz rahima Allahu man arafa qadra nafsahu fastarah. Ndugu zangu waumini, miongoni katika hizo faida za kujitambua na kujielewa na kujithamini na kutambua nafasi yako na kujielewa ulipo wewe ni kwamba utapata utulivu ndani ya nafsi yako. Atakayediriki hilo na kwawa ni mwenye kujithamini na akajua nafsi yake na uwezo ambao Allah akampa juu ya nafsi yake, la shaka hatoweza kujiingiza katika mambo ambayo hatokuwa na uwezo nayo wala hana uwezo wa kuyaendea hayo. Hivyo na ile atakapolitekeleza litampelekea mwanadamu kupata utulivu kutokamana na madhila, kutokamana na unyanyasaji, kutokamana na yale ambayo yanaweza kuonekana vibaya. Anaeleza Umar ibn Abdul Aziz ya kwamba amerehemewa man arafa qadra nafsahu, atakayetambua nafasi, maeneo na thamani ya yeye mwenyewe akawa ni mwenye kujitambua, na hivyo likampelekea hilo kuweza kupata utulivu juu ya nafsi yake. Miongoni katika faida, ndugu zangu, wakaeleza kwazo wanazuoni, Alla yakuna fitnatan linnas. Famin tilka alfawaid, ni kwamba mwenye kuwa ni mwenye kujitambua na kujithamini, huyo hatoweza kuwa ni fitna juu ya wanadamu. Faman adraka mawqi'ahu fi dunya, atakayetambua nafasi yake ndani ya hii dunia, akawa baba akatambua nafasi yake kama baba, kiongozi akatambua nafasi yake kama kiongozi, huyu ni mheshimiwa akatambua nafasi yake kama mheshimiwa, basi hilo fahuwa qudwatun lahum, atambua ya kwamba yeye ni kielelezo, ni kiigizo kwa watu wanamtazama. Inistaqama istaqamu, akinyooka basi na watu nyuma yake watakuwa wenye kunyooka. Mashattausu yawman bi'wijajin faqallada shakla mishyatihi banuhu faqala ala ma takhtaluna qalu bada'ta bihi wa nahnu muqalliduhu fakhalif sayraka almi'waj wa'dil fa inna in adilta mu'addiluhu ama tadri abana kulla far'in yujari bilkhuta man addabuhu وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وادعوا ربكم وأنتم موقنون بالإجاب. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu waumini, wanasimulia wanawazuoni wakitwambia masha tausu yawman bi'wijajin, ndege tausi moja kati ya siku ametembea akiwa na wanaye kwa mwendo wa kupindapinda kwa maringo kiasi fulani. Faqallada shakla mishyatihi banuhu, wanaye wakiwa nyuma, baba akiwa mbele, wanamfata wakimuigia namna anavyokwenda akipindapinda kwa mwendo wake. Faqala, wanaye wakasema kumwambia ndege tausi yule, alama takhtaluna. Ndege tausi anaambia wanaye, mbona mwaenda hivyo kwa mwendo wa maringo, kwa mwendo wa kudoadoa? Qalu, wanaye wakasema wakimwambia, badata bihi wa nahnu muqalliduhu, baba wewe ndiye uliyeanza, ulipokuwa mbele yetu ulitembea kwa mwendo huu wa maringo, kwa mwendo huu wa kupindapinda, na sisi tukaja nyuma yako tukifuata hivyo. Wakamwambia wanaye, fakhalif sayraka almi'waj wa'dil, badilisha mwendo wako, acha kutembea unapindapinda, nyooka. Ukifanya hivyo, fa in adilta muaddiluhu, ukinyooka na sisi tutanyooka. Ama tadri abana kulla far'in yujari bil khuta man adabuhu. Hili ndilo somo anamwambia baba yao. Watoto wanamwambia baba, ndio tausi anamwambia ama tadri abana, haujui ewe baba yetu ya kwamba kulla far'in yujari bil khuta man adabuhu, kila chimbuko, kila tawi huenda sawa sawa na pale ambapo lilipoweza kutokea kupata chimbuko lake. Kwa maana kwamba mtoto akuavyo ndivyo ambavyo, au alelewavyo ndivyo ambavyo akuavyo. Falidhalika akasema mshairi ya kwamba wayanshau nashi'ul fityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, akuwa mtoto akiwa ni mwenye kukua na makuzo yake sawa sawa na malezi ambayo aliyoweza kupata kutoka kwa mzazi wake. Falidhalika ndugu zangu amin, unapojitambua kama baba ndani ya nyumba yako, kiongozi ndani ya jamii yako, wewe ukatambua nafasi yako na ukaishi ndani ya nafasi yako, la shaka ya kwamba waliokuwa nyuma yako watakuwa wenye kuongoka. Wa akhiran ayuha alkiram, ndugu zangu amin, min alfawaidi, miongoni katika faida ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye ni mwenye kujitambua, kwa yule aliyejithamini, ataishi hali ya kwamba mutaaddiban ma'al kibar, ataishi hali ya kwamba ni mwenye adabu, ataishi hali ya kwamba ni mwenye heshima na wale ambao ni wakubwa juu yake. Fala yusawi nafsahu bihim, kamwe hawezi akajilinganisha akajiweka kwamba ni sawasawa na wakubwa ambao walikwisha mzidia, sawa kicheo, sawa kiumri, sawa kwa nafasi zozote zile tofauti. Falidhalika ataishi hali ya kwamba ni mwenye kutambua nafasi yake, wayuqiru bisabqihim Wa bitatalamudhi ulamai zamanina alaihim, ataishi ya kwamba ni mwenye kukiri nafasi ya wale wakubwa, wakawa ni mashekhe, atakatambua nafasi ya mashekhe, wakawa ni wana wazuoni, akatambua kwamba hata niliyosoma kwao na wao wametoka kwa wale wakubwa, wakawa ni wenye kufaidika kwayo. Fala yusqitu aliman nafaa Allahu bihi alislami lizalla au hafwa au amrin ijtahada fihi fa akhta fahuwa alayhi majur. Hivyo ataishi hali ya kwamba ni mwenye kuto kujiingiza katika kundi na ndani ya dimbwi la kuweza kuwadogosha wanawazuoni. Huyu akawa labda ni mwanazuoni, imetokea kama binadamu akakosea au akajitahidi akawa anakosa katika jitihada zake, hili kosa likapelekea kuonekana ya kwamba huyu shekhe hafai milele na milele. Ndugu zangu waumini, ismahuli an aqra alaykum هذه الكلمات وهذه النقولات الطيبة لقد نقلها أو نقله العلماء، ومنهم البغدادي في كتابه الكفاية في علم الرواية، يقول فيه: ليس من شريف ولا عالم ولا ذي سلطان إلا وفيه عيب لا بد، لكن من الناس من لا تذكر عيوبه من كان فضله أكثر من نقصه وهب نقصه لفضله. Anaeleza mwana wa zuoni Al-Khatib Al-Baghdadi anasema kwamba laisa min sharif, hakuna yeyote aliyeheshimika, hakuna yeyote mwenye cheo, hakuna yeyote mwenye heshima, wala alimin, wala mwana wa zuoni, wala dhi sultanin, wala kiongozi yoyote yule, illa wafihi aibun, isipokuwa atapatikana kwake na dosari, atakuwa na kukosea tu kwa aina yoyote ile, la budda, kwa hali yoyote ile atakosea. Walakin minan nas, lakini anasema mwanazuoni Al-Khatib Al-Baghdadi ya kwamba lakini miongoni katika watu wapo wale ambao man la tudhkaru uyubahu, wapo wale ambao hawatajwi aibu zao mitandaoni, hadharani, kupeperushwa kama inavyopeperushwa. Man kana fadluhu akthara min naqsi, ni watu gani? Anatusifia, anasema ni wale ambao mazuri yao ni mengi zaidi kuliko yale mapungufu ambao waliokuwa nayo. Hivyo likatokea lile la upungufu likaja kufuta yale mazuri ambayo aliyoweza kuyatekeleza. Wayaqulu Adh-Dhahabi fi Mizani al-I'tidal, anaeleza Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Mizani al-I'tidal ya kwamba ma kullu ahadin fihi bid'ah au lahu hafwa au dhunubun yuqdahu fihi bima yuhanu hadithahu, hakuna yeyote ambaye aliyekuwa na bid'a itambuliki, bid'a ambayo haijamfikisha mtu katika daraja ya kumkufurisha. Anasema yeyote, hakuna yeyote ambaye mwenye bid'a au mwenye dosari, mwenye upungufu wowote au mwenye madhambi kiasi kwamba itapelekea huyu mtu kuonekana ya kwamba ndiyo shaitani rajim na akaonekana kwamba hafai katika watu. La, wala min sharti thiqa an yakuna ma'suman min alkhataya wal khata, na sio katika sharti ili mtu awe mwaminifu kwa watu awe ni mtu ambaye aliyesalimika kutokamana na makosa na mapungufu ya aina yoyote. Hizi ni katika faida za yule ambaye atakaisha ya kwamba ni mwenye kujitambua na ni mwenye kujielewa, akawa ni mwenye kutambua nafasi yake, akawa ni mwenye kutambua mahala pake, na akaishi katika nafasi hiyo ambayo aliyomuweka kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ala wasallu wasallimu ala alhadi albashir akrama rasulin wa ghairi nadhirin faqad amarakum Allahu bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qailin fi kitabihi al-aziz inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.